Kuna watu nataka niwafumue, msikilizeni huyo hapo hapo.
Yaani mimi sitaki kuaminisha wewe kama mimi nimeokoka, sijaokoka, yani sitaki kuaminisha. Mimi najua mimi ndani ya nafsi yangu nini. Hakuna changamoto yote nayopitia. Wakiondoka hawa, Mungu analeta marafiki wengine. Kwa sababu hata leo pia umeniona hapa, umenikuta na hao marafiki ambao nilikuwa nao. No.
Pia nataka niwafumue. Unajua jamani, acheni mambo ya kijinga. Huyu kijana akadai kwamba ameokoka, lakini kuna watu mnataka kumwataki, kulazimisha kwamba, yaani unajua mtu ukifanya mabaya watu wanakuongelea, ukifanya mazuri watu wanakuongelea. Mbona wabongo tuna mambo ya kinafiki? Yaani wabongo inafika wakati tunakuwa kama wanafiki. Huyu kijana kipindi kile anavaa vichupi, mlikuwa mnasema oh, mtoto wa kiume sijui kuwa shoga sijui na nini, sijui na nini. Kaokoka kijana wa watu, bado maneno mengi mnamwataki. Oh, atarudi kule kule. Oh, sijui na nini. Au si Mungu? Wewe ni nani? Wewe ni Yesu? Eh? Wewe ni Mungu unayempangia kwamba eti mtu fulani. Kuna wachungaji hao wamepitia mambo mazito, tunashindwa kuongea. Hivi nyie mnataka kila mmoja awape historia ya maisha yake? Eh? Huyu kijana hapa ameokoka. Wewe mwenyewe haiwezekani umefanya vitu vikubwa bora hapo na huyu kijana ambaye alioana utumia mwili wake. Wewe utakuwa umefanya vitu vikubwa kuliko hata hivyo ulivyovifanya hapo. Kuna watu wamefanya vitu vikubwa, kuna watu wameua, kuna watu wamefanyeje, kuna watu wamefanya mambo ya ajabu ajabu ya ovyo. Leo hii wameokoka na ni wachungaji wanamtangaza Mungu. Kwa hiyo msipende kuwataki watu kipumbavu. Kuna watu mnazidi jamani, mpaka mnakera. Huyu kijana hapa kaokoka, inatakiwa mumsapoti, eh? Mumuombe Mungu amsaidie, ambariki, eh? Amuongezee, oh, sijui utarudi, sijui na nini, sijui na nini, mnakera. Enough is enough. Yaani mnafika wakati yani mnakinaisha. Mtu akifanya hiki hiki hiki, yani nafika sehemu mpaka mtu nabaki unasema hivi wabongo, yani kuna muda wakati inatakiwa tuwe tunakaa, mtu unajua jinsi hapa ya kuongea, yani mnakela. Ukiingia comment section mnamuandama vibaya mno kijana wa watu. Oh, utarudi tu sijui, kwa hiyo shimo itaziba. Wewe umefanya mambo mangapi ambayo Mungu anani? Mambo mangapi umeyafanya? Kuna vitu vingine natakiwa tuwafumue ukweli. Mambo mangapi wewe umeyafanya duniani hapa? Kukosea sio shida. Shida ni kurudia kosa. Kijana wa watu amejikomboa akatoka kwenye hilo tatizo. Inatakiwa mumsupport, muombe Mungu. Vijana waache kufanya vitu vya kipumbavu. Lakini mnamwandama maneno, fitna, mnamtolea shutuma. Oh, sijui ele, sijui yeye, wewe. Watu wamefanya mambo mazito. Watu wamefanya vitu vizito. Eh? Watu wameuana, lakini leo hii wanamjua Mungu afanyeje? Nyie eti ukijana ambaye alikuwa mtume mnamwandama maneno machafu, mara sijui na nini, mara sijui ile, mara sijui ile. Wewe tuiza kinembe chini, kaisha makalio yako. Kama una kazi nenda kwa babu yako kalime. Acheni kuandama watu. Ndugu zangu, msisahau kubonyeza kitufe chekundu.